Kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi wote. Peoples! Peoples! Ndugu zangu wananchi wa Nyororo, na mimi nitumie nafasi hii kutoa pole kubwa sana kwa familia ya Daudi Mwangosi ambaye alitangulia mbele ya haki katika mapambano haya. Nataka niseme mambo mawili na ya muhimu sana ili tuendelee na mkutano huko mbeleni tunakoenda. Ndugu yetu Daudi Mwangosi, kama alivyokuwa mdogo wangu Suguta ambaye aliuawa pia mwaka 2020, katika jitihada za kuhakikisha kwamba nchi hii inarudi kwenye mikono ya wananchi kama ilivyokuwa msingi wa kutafuta uhuru wetu, hatutaacha damu zao zipotee. Tutaendelea kupambana mpaka tutakapobadilisha nchi hii. Ndugu zangu wa Tanzania, wakati tunatafuta uhuru wa nchi yetu, Mwalimu Nyerere, mwasisi wa nchi hii, alisema mambo matatu na naomba niyaseme hapa Nyororo. Alisema hivi: tunataka kuondoa wakoloni kwenye nchi yetu, tunataka uhuru wa nchi yetu, kwa sababu wakoloni wazungu wameshindwa kuwaondolea Watanzania ujinga, jambo la kwanza. Wameshindwa kuwaondolea Watanzania umaskini, jambo la pili. Wameshindwa kuondolea Watanzania maradhi. Hayo ndio mambo aliyosema Mwalimu Nyerere mwaka 61 kutafuta uhuru wa nchi yetu. Nikiwauliza watu wa Nyororo leo, umaskini umeondoka kwenye nchi hii? Ninataka tuzungumze hapa. Umaskini umeongezeka, umeondoka, umeongezeka? Ujinga umeondoka, umeongezeka? Maradhi yameondoka, yameongezeka? Mwenyezi Mungu kati ya mataifa aliyoyajalia sana duniani, taifa la kwanza ni Tanzania. Hii ndio nchi ambayo peke yake duniani inazalisha madini yanaitwa Tanzanite. Hayapatikani kwingine kokote duniani isipokuwa Tanzania. Mnanielewa vizuri? Ni nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi duniani. Ukienda kule kwetu Tarime kuna dhahabu, ukienda Geita kuna dhahabu, ukienda Kahama kuna dhahabu, ukienda Mbogwe kuna dhahabu, ukienda Chunya kuna dhahabu. Kila kona ya nchi hii ni dhahabu. Ni nchi yenye mlima mrefu kuliko yote Afrika, wa pili duniani kwa urefu baada ya Everest. Ni nchi yenye ziwa lenye kina kipana kuliko yote Afrika nzima, la pili duniani, ziwa Victoria. Ni nchi yenye ziwa lenye kina kilichoenda chini zaidi Afrika, la pili duniani. Ni nchi yenye mbuga namba 1 duniani, Serengeti, Ngorongoro, Selous, Mikumi. Ukiunganisha mbuga zetu zina ukubwa kuliko nchi ya Rwanda, Burundi na Uganda combine pamoja. Ni nchi ambayo ina madini yanaitwa nickel na cobalt pale Kabanga, yanayotumika kutengeneza injini za ndege na betri za simu ambazo tunatumia hapa. Ni nchi ambayo ina misitu mingi. Ni nchi ambayo ina kila kitu. Tuna nickel na cobalt, tuna madini yanaitwa uranium pale Singida yanatumika kutengeneza mabomu ya nuclear. Ni nchi ambayo ina madini yanaitwa gas futi za ujazo trilioni 57.5. Tuna upana bahari yetu, mlango wetu wa bahari una upana wa kilomita 1600 kutoka Mtwara mpaka Tanga. Ndiyo maana na nchi hii Mungu alivyoipendelea akatuweka hapa, alafu akaweka nchi nyingine ambazo hazina mlango wa bahari zinaitwa landlocked. Ili mtu aendeshe gari Kongo, Kongo haina mlango wa bahari, gari inatengenezwa Ulaya. Ili mtu aendeshe gari Kongo lazima ipite kwenye maji yetu. Ili mtu aendeshe gari Zambia lazima ipite kwenye maji yetu. Ili mtu aendeshe bodaboda Zambia lazima ipite kwenye maji ya Tanzania. Ili mtu avae nguo, viatu lazima vipite kwenye maji ya Tanzania. Maji Mungu alituwekea bure. Unachotakiwa kufanya wewe kama kiongozi ni kujenga kitu kinaitwa gati. Gati ni kama stendi anayopopaki maroli, lakini hiyo ni stendi ya meli. Ukijenga pale, Mkongo akitaka kuendesha gari au anataka kununua katapila ya kuchonga barabara, akinunua huko Japani, lile katapila litakuja kwenye maji ya Tanzania. Likifika pale maji yametupa Mungu bure, likishuka anatulipa fedha. Wakinunua bodaboda wakitaka kuzisafirisha, zikipita hapa, si haya malori yanapita hapa, mnayaona yanaenda Kongo, yanaenda Zambia, yanafanya nini? Mzigo wa Zambia wakiwa na kopa wanataka kutoa kule kwao wasafirishe kwenda China, inapita kwenye maji bure. Ikipita hapa, lori likiingia pale Tunduma, likaja mafuta yakaishia Mbeya, linaweka mafuta kwenye kituo cha mtu pale Mbeya. Pesa imetoka Zambia imeingia Tanzania. Yule mwenye kituo akipata fedha ananunua, anajenga nyumba, anaajiri fundi. Fundi akipata pesa ananunua mboga kwa mama anayeuza mboga. Huyu mama akipata pesa anamwagiza bodaboda amletee mboga nyingine. Huyu bodaboda akipata pesa ananunua muhindi kwa mtu mwingine. Fedha inazunguka. Hiyo ni Mungu ametuletea huo uchumi, wala sio Samia wala sio CCM. Lakini hiyo bandari tulionayo sisi, tuko watu milioni 63. Tumepata uhuru mwaka 61. Mwaka 61 Dubai ni jangwa, walikuwa watu 70,000. Nyie watu wa Mufindi kaskazini mko 100,000 na ngapi? 100,000 karibia na 50. Yaani nyie mlikuwa wengi kuliko Dubai ilivyokuwa mwaka 70. Nyie ni wengi kuliko Dubai. Imepata uhuru mwaka Dubai mwaka 61 ilikuwa wanatembea jangwani wanaokota dates zile tende. Leo wako watu milioni 3. Sisi tuko milioni 63. Nyerere ikitua pale ndege, serikali inalipwa dola 55 kwa ndege kwa kila abiria anayetua pale. Akiwa anaondoka dola 55, dola 110. Dola 110 leo bei ya dola kwenye soko ni shilingi 2700. Ukichukua dola 110 ni shilingi 300,000. Watalii wanatua pale milioni 1.5 kwa mwaka, milioni 1,500,000. Ukizichanga hizo fedha kwa ndege kutua pale ni bilioni 450. Ule uwanja amekabidhiwa Muomani kwamba sisi wa Tanzania kukaa pale uwanja tunao, mtu atue pale tuchukue hela hatuwezi, amepewa Muomani. Sijui kama mnaelewa. Hivi wangapi wanaelewa ninachokizungumza? Nyosha mkono tuone. Nyosha wanaoelewa. Nchi hii ambayo tuna Tanzanite, watoto wetu hawana ajira, lakini Tanzanite inatengeneza ajira India milioni 6. Nchi hii ambayo tuna dhahabu, leo ukiingia kwenye soko la dunia, bei ya dhahabu ni shilingi 250,000 kwa gramu. Sasa nikisema gramu, sijui mnaelewa uzito wa gramu maana yake nini. Ukichukua wembe, mnaelewa ule wembe wa kunyolea, ukauvunja katikati, kale kamoja ndio gramu moja, ni shilingi 250,000. Wachina wamejaa Chunya, wamejaa Tarime, wamejaa Mbogwe, wamejaa Kahama, wamejaa Singida, wanachimba dhahabu. Kwa nini? Kwa sababu Wachina wanatuzidi akili? Pana, ni kwa sababu wana mitaji. Serikali mkawekwa kwenye vikundi, mkapewa eneo la kuchimba dhahabu, mkapewa mashine, mkaanza kuchimba pale. Mkipata dhahabu, mkiuza mnapata fedha, hamtaenda kufanya betting, mtakuwa busy kwenye machimbo. Ukipata fedha utajenga, fundi atapata fedha, fundi akipata fedha atanunua kitanda, yule mwenye kitanda ataagiza ubao, mwenye ubao atapata fedha, atakunywa chai kwenye mgahawa, mwenye mgahawa atapata fedha, atanunua nyama kwenye bucha, mwenye bucha atapata fedha, fedha itazunguka. Hiyo hela inachukuliwa inapelekwa Ulaya, inapelekwa kwa China, kwa sababu tuna kufanya uhalifu kwenye nchi yetu. Tumekuja kwenu kuwaomba mtuunge mkono, tubadilishe uchumi wa nchi yetu. Hebu fikiria hivi, mwaka jana tumeagiza mafuta ya kula kutoka nje ya nchi, mafuta ya kula ya bilioni 504. Sasa nikisema bilioni sio kama mnanielewa. Yaani bilioni moja ni milioni 1000. Yaani bilioni moja uchukue shilingi 100 uhesabu ikiwa laki, uhesabu ikiwa bilioni, Uhesabu milioni moja moja ziwe 10, 10, 20, 30 ziwe 100, 100, 200, 300, 1000 ndio bilioni 1. Sasa tumeagiza mafuta ya kula kutoka nje ya bilioni 504. Na una vijana wako unasema hawana ajira. Sasa hao watu wangekuwa wanawapenda vijana wa Mufindi, tunachofanya ni kuwapa vijana trekta, kuwapa mbegu, kutengeneza kiwanda hapa na kuwapa mashamba. Vijana waingie, wapande alizeti, wawe na uhakika na kiwanda. Akivuna alizeti atauza kwenye kiwanda, atatengeneza mafuta. Hizo fedha hazitaenda nje, zitazunguka ndani ya nchi. Utatengeneza utajiri kwa watu wako. Wanachukua wanapeleka nje ya nchi. Hivi mnaelewa vizuri ninachosema? Serikali ambayo inaagiza, unaenda kwa huyo mtu anayeuza pale chips, si anauza chips, unakuta tomato sauce imeagizwa kutoka Kenya. Yaani watu wa Kilolo wanaolima nyanya, watu wa Mufindi wanaolima nyanya hawana hata kakiwanda kakusindika nyanya. Unaagiza tomato kutoka nje. Utatengenezaje uchumi wa hivyo? Utatengenezaje ajira hivyo? Yaani mwaka 70 Mwalimu Nyerere alijenga kiwanda cha General Tyres. Mimi nimekuwa babangu ana gari Land Rover inatumia tairi za General Tyre. Leo boda boda hapo Mufindi Nyororo, tairi hiyo inaagizwa made in China. Hatuwezi kutengeneza hata tairi ya boda boda, hata spoku ya boda boda hatuwezi. Huo uchumi unaotengenezaje? Utaajiri vipi watu wako kama huyu bodaboda akikusanya hela kwa mama anayepanda bodaboda yake, akitaka kununua tairi, anaitoa hiyo hela inaenda nje kutengeneza ajira kule kwa watu wenye viwanda? Utatengenezaje uchumi? Hao vijana unaosomesha watapataje ajira kama huwezi kuwa na hizo fedha? Na mtu anayetajirika ni yule anayeweza kushikilia fedha muda mrefu. Ndio maana mto hauwezi kukaa na maji mengi, lakini ziwa linakaa na maji mengi, kwa sababu ziwa linashikilia maji kwa muda mrefu. Hivi mnaelewa ninachosema? Mto unapitisha tu maji kama conduit, hauwezi kukaa na maji, lakini ziwa yanajaa. Uchumi, principle ya uchumi, lazima uwe na uwezo wa kushikilia fedha muda mrefu zizunguke kwa watu wako, ndio utatengeneza taifa tajiri. Tuna chuma hapo Ludewa. Mungu ametuwekea chuma Ludewa pale. Na Mungu alivyo waajabu, akaweka na makaa ya mawe ya kuyeyushia chuma, na akaweka mchanga wa kusafisha chuma hapa kwenu Iringa. Angalia Mungu alivyotupenda. Serikali hii inaagiza chuma, nondo zinazotengeneza hizi chuma kinaagizwa nje. Sio, tumeagiza chuma cha dola za Kimarekani bilioni 1.2, trilioni 3 mwaka huu, mwaka jana trilioni 3, mwaka juzi trilioni 4. Wakati tunahitaji kujenga kiwanda pale ambacho kingeajiri vijana 60,000, na hicho kiwanda kinahitaji trilioni 7.8. Uwe nacho milele. Kile chuma kitachimbwa miaka 100. Unaona, ukijenga hicho kiwanda Watanzania watapata kazi. Unaona wivu, bora upeleke hizo hela uagize chuma kutoka nje, watu wako wabaki maskini. Kwa Kikurya hiyo ni roho mbaya, tunaita chinyanyi. Yaani wewe umekula umeshiba, unaona mwenzako atakula, unachukua kile chakula unakimwagia mchanga. Ndio maana watu wetu ni maskini. Mwalimu Nyerere alivyosema tupigane na umaskini, hawa wameshindwa kupigana na umaskini. Mwalimu alianzisha basic industry, viwanda vya kawaida vya kutengeneza uchumi. Kiwandani ndio anaajiriwa mtu mwenye degree na mtu asiyekuwa na degree. Kiwandani ataajiriwa engineer, lakini na mama ntilie atakuwa pale kuwauzia chakula wale wanaofanya kazi kiwandani. Mbeba mzigo atakuwa pale abebe mzigo apakie kwenye lori. Kiwanda kinaajiri kila mtu. Leo hata viwanda vya blanketi mwalimu alivyotuachia, tunapamba hapa lakini tunaagiza blanketi kutoka nje. Unajengaje uchumi? Tumebaki kuwa wachuzi, tumekuwa nchi ya Wachina. Watu wetu ni maskini kwa kukosa uwezo wa watu walioko madarakani. Tunaongozwa na machizi yasiyokuwa na uchungu wa nchi hii. Ndio maana tumekuja kwenu kuwaomba kwamba chama chenu Chadema, chama ambacho kina mbinu za kwenda kumiliki utajiri wa nchi yetu na kubadilisha, mtunge mkono kwenye no reforms no election. Pasipokuwa na mabadiliko ya kisheria uchaguzi usifanyike. Tunataka tuende kwenye uchaguzi huru na haki. Samia asimame hapa, Lissu asimame hapa, alafu ipigwe dakika 90. Ipigwe dakika 90. Hebu lala tu wote hiyo ndoto. Wakina Swiki Hinzile hawa walale wote hiyo ndoto kwamba hapa yupo Lissu, hapa Samia, dakika 90. Hebu semeni huo mpira utakuwaje hapa? Wataweza? Wataweza? Uchaguzi huru na haki wanaweza? Nyororo mnasemaje? Sauti wasikie, wanaweza? Wangapi wanasema hawawezi kushindana na hoja zetu? Nyosha mkono tu. Tunataka nchi ya watu ambao watabadilisha maisha ya mama zetu. Mama zetu ni maskini, wanaumizwa na mikopo inaitwa mikopo kausha damu, vikoba, sijui vikundi, sijui betting. Katikati ya utajiri watu wetu ni maskini. Watu wetu wanalala njaa. Nchi ndogo kama Singapore, nchi ndogo kama Uholanzi. Uholanzi ina ukubwa Uholanzi ina kilomita za mraba 48,000. Mkoa wa Mbeya una kilomita za mraba 62,000. Mkoa wenu wa Iringa ni mkubwa kuliko nchi ya Israeli. Lakini Israeli watu wake wana insurance. Mama zetu hapa akiugua hajui aanzie wapi kwenye matibabu. Tunataka nchi ambayo itampa kila mtu insurance na awe na uwezo wa kutibiwa bure kwenye hospitali bora. Uchumi huo tunao, uwezo huo tunao, rasilimali hizo tunazo. Inawezekana. Kuna vinchi vidogo ambavyo watu wanakaa nyumbani kila mwisho wa mwezi wanalipwa government support kwa sababu hawana kazi. Tuna uwezo huo wa watu kukaa nyumbani ambao hawana ajira, kila mwezi serikali ikawa inalipa 500,000, laki milioni 1, kwa sababu tuna madini ya kila aina. Tuna ardhi. Ardhi yetu ina kilomita za mraba 945,000. Ukichukua Kenya, ukichukua Uganda, ukichukua Burundi, ukichukua Uganda, ukiunganisha pamoja bado hazitufikii. Nchi ya asali na maziwa hii inahitaji watu wenye upendo na watu wenye upeo watakaobadilisha maisha ya nchi yetu ili watoto wetu wasiwe maskini. Tunaenda shuleni, elimu watoto wetu wanayopewa ni aina gani? Hivi nyie hamshangai kwamba afisa elimu anayesimamia elimu, anayepewa gari ya serikali kusimamia elimu, anayedhibiti ubora wa elimu, alafu mtoto wake hasomi kwenye hizo shule zenu, anasoma shule nyingine? Hiyo inakuambia picha gani? Si kama mnaelewa. Hivi mnaelewa haya mambo? Wewe Bwana Bonge unaelewa? Yaani afisa elimu wako anayetakiwa kusimamia ubora wa elimu, mtoto wake hasomi kwenye hiyo shule yako. Wanakuambia hospitali hizi ni nzuri, lakini wao wakiugua hawatibiwi hapo, wanaenda kwenye hospitali zile ambazo wanasema ni mbaya, si ndio? Neno la Mungu linasema hata wale waovu wanajua kuwapa watoto wao vilivyo. Hakuna mtu ambaye mtoto wake atamuomba mkate ampe jiwe, au atamuomba samaki ampe nini? Nyoka. Kwa hiyo wanachokuambia, wanapokuambia mtoto wako asome huku, wanakuambia nini? Wakati wao waleti watoto wao hapa. Amkeni wa Tanzania. Usingizi wenu ndio tatizo la nchi hii. Mtu anakuja hapa anagawa mitungi ya gesi. Hiyo gesi ikiisha utaijazaje? Usubiri tena mwaka 2030 wakati wa uchaguzi, si ndio? Mnagawiwa vitenge. Yaani wamewafanya maskini, badala wabadilishe maisha yako na wewe uwe na gari uishi vizuri, wanakufanya maskini ili wao wanakufanya kama kuku wa kienyeji, wanakurushia mahindi hivi ili ufanye uamuzi wa kijinga. Kija hapa neno moja, CCM juu, juu, huko juu wanatafuta nini? Matatizo ya wananchi yako hapa chini hapa. Hapa ndio hakuna barabara, hapa ndio hakuna maji, huko juu wanaenda kufanya nini huko? Uhuni tupu, si ndio? Hawana hoja, wamechoka. Tunahitaji mabadiliko kwenye nchi hii. Mimi nilikuwa bungeni, nimekuwa mbunge kwa miaka 5. Kazi ya mbunge ni kusemea wananchi, sio kusemea serikali. Wabunge wa CCM kazi yao ni kujipendekeza kwa serikali, kuwagawia vipipipipi. Tunataka watu watakao transform uchumi wa nchi hii. CCM wameshindwa ndugu zangu. Ana ambalo lina kila kitu lakini watu wake ni maskini.
Bob Marley kwenye wimbo wake unaitwa Rat Race, mbio za panya. Bob Marley ni mwanafalsafa, anasema in abundance of water a fool is thirsty. Katikati ya wingi wa maji mjinga na kiu. Ndio Tanzania. Katikati ya utajiri wajinga ni maskini. Na ujinga wetu ndio tatizo wanalolitumia. Na haiwezekani kila mwaka, kila wakati wa uchaguzi mtu anakuja anakuambia tuchagueni, tutalima hii barabara, tutaweka lami. Alafu hawalimi. Uchaguzi mwingine unakuja, tuchagueni, tutaweka lami. Hawafanyi. Uchaguzi mwingine, tuchagueni, tutaweka lami. Mwalimu Nyerere alisema hivi, mtu mwenye akili akikwambia jambo la kipumbavu na wewe una akili yako, ukikubaliana naye anakudharau. Yaani wewe unaona hii ni gari, alafu mimi nakwambia hii ni baiskeli, na wewe una macho unaona hii ni gari, ukikubaliana na mimi nakudharau. Mwisho, mabadiliko, matatizo hayawezi kutatuliwa na kiwango kile kile cha fikra kilichosababisha matatizo hayo. Narudia ili mnielewe. Mwisho, matatizo hayawezi kutatuliwa na kiwango kile kile cha fikra kilichosababisha matatizo hayo.